Familia ya marehemu Justus Kantet Ole Tipis aliyekuwa wakati mmoja waziri wa usalama wa ndani katika serikali ya hayati Rais Daniel Arap Moi wanaishi kwa hofu huku wakilalamikia haki baada ya kile wanachodai ni kupewa vitisho kwamba watanyang'anywa shamba lao na watu wenye ushawishi mkubwa.
Kila kuchao kwenye shamba hili la ekari 1500 lililoko Sikirar, eneo la Narok Magharibi, familia hii huamka na hofu ya kukumbana na wanyakuzi wa ardhi hii. Wanasema shamba hili ni mali ya urithi kutoka kwa mababu zao kupitia kwa marehemu Justus Kentent Ole Tipis. Wana kumbukumbu tele za marehemu na uhusiano wake na serikali kuu. Picha na mali kama vile magari yaliyoegezwa hapa kwa zaidi ya miongo minne. Aliyewahi hudumu kama mwenyekiti wa ranchi hiyo ya Lemek anashangazwa na ugavi huo, akikiri kuwa familia mbili kuu eneo hilo zinazojumuisha ya Ntutu na Ole Tipis zinamiliki ekari 100 kila moja kwa njia halali.
Hawa askari wanazunguka hapa nyumbani wanatafuta nini? Na hata venye tunajua kwa nchi ya Kenya askari hawatoshi wenye wanahudumia wananchi. Hiyo ni kutumia baraka, kutumia mamlaka yao vibaya. Eh? That's abuse of office.
Mzaliwa wa kijiji hicho na jirani anasema tangia utoto wake familia ya Ole Tipis ndio wamiliki halali, na sasa familia nzima inawaomba viongozi wa kisiasa kuingilia kati na kusitisha vitisho wanavyopokea.
Wamekuja kutunyanyasa, wametukosesha amani. Ningeomba serikali kwa jumla ya kaunti ya Narok msimame na sisi na msimame kwa haki, msuie hao watu waache kuja kutusumbua.
Shamba ni ya Tipis, tunaelewa kama community, kama wasaliwa wa huko, tunajua shamba ni ya Tipis.
Ole Tipis aliyeaga mwaka 1994 baada ya kuugua kwenye hospitali ya Nairobi atakumbukwa kama wizara aliyekuwa na ushawishi mkuu serikalini na rafiki wa karibu wa rais mstaafu Moi, wakati huo akipigania haki ya jamii ya Wamasai. Vera Moraa, NTV.
Huku.